Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Kiislamu, ama kwa muda mrefu sijazungumza katika media, lakini wallahi ibidi ni lazimike kuzungumza kwa sababu ya hali halisi iliyokuwepo leo katika mazingira tuliyokuwa nayo. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa uhai na uzima na kuniwezesha nikawa Muislamu, nikaweza kupata elimu ya dini kwa kadiri ya alichonijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jina langu naitwa Suleiman Haji Suleiman, wengi wananielewa ni wa jumuiya ya Mwamsho, wengine wanaita nyumba mbovu haipakwi rangi na majina mengine tofauti. Ama ni mmojawapo katika niliathirika na mifumo ya kiserikali katika kupambana na hali tofauti za kulinda maadili ya Zanzibar pamoja na Zanzibar yenyewe na Wazanzibari wenyewe ndani ya miaka 10 nikiwa wanted ndani ya nchi yangu na kutembea nchi tofauti kwa sababu ya mabadiliko ya mazingira tuliokuwa nayo katika kutetea utamaduni wetu na dini yetu na silka zetu za Kizanzibari, Zanzibar ambayo ikiitwa Maka ndogo. Waswahili wana msemo wao wasema, mkata ya Musa hupata ya Firauni. Kwa kweli nimepata audio hii ya ndugu yangu Kitwana, mkuu wa mkoa, na kwa kweli kazungumza maneno mazuri mazito, lakini anasema nani wa kulaumiwa? Wa kulaumiwa siku zote ndani ya nyumba huwa baba, na mama pia akalaumiwa kwa wajibu wake, lakini ndani ya nchi huwa ni viongozi ndio wa kulaumiwa. Hii mitihani iliyokuwepo ambayo imekuja ya balaa la usagaji pamoja na ubaradhuli pamoja na ubakaji na mambo mengi. Mambo yote haya kama alivyosema mwenyewe yana mkono wake, na nyuma kuna watu wanaonekana wana nguvu, ingawa ni nguvu zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini amewapa nguvu watu kama alivyompa Ibilisi. Na jambo hili nyuma yake kuna bwana Ibilisi ndo anaongoza ulimwengu leo wa Freemason, ambao ulimwengu wa kitandawazi, mie husema utandawizi unaiba kila kizuri, na vile vile husema ni sayansi na teke linalokujia, sio teknolojia, teke linalokujia la ubavu, la uso. Yani unashtukia tu mwanao amebakwa, amekuwa baradhuli, amekuwa msagaji, wanasagwa. Haya yote ni maafa yaliyotufika kwa sababu ya kuacha utaratibu mzima wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu kazungumza mengi, ndugu yangu wa damu, wa nasabu pamoja, lakini napenda kuweka uwazi kwa sababu tusifichane katika haya. Ama wazee wetu walitulea vizuri na walisema skuli ukafiri, tukasema maendeleo, lakini mzungu ni kizunguzungu. Kama tulivyoona, alianza Qur'ani klasi, wazee wetu walificha watoto wao, na baada ya kuanza Qur'ani klasi watu wakaanza kuona kumbe mzungu hana ubaya. Ikaja tena akaja kuweka wanawake na wanaume mbali, lakini tumeona nini baadaye kilichozuka baada ya watu kuona maendeleo yote ni skuli, chuoni hakuna maana. Ukimaliza kusoma Qur'ani umehifadhi, basi unakuwa tena ni kanzu mbovu, huna ajira, huna hichi. Kwa hivyo mashehe wakae kwa ni sehemu ya dharau, ni watu wasio na maana, wasio na mpango. Mzungu ndiyo mpango mnene, na matunda yake tumeyaona leo. Na Waswahili wanasema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusiyafanye makafiri walio kinyume na dini yetu ni marafiki wa ndani, hawatoacha kutufanyia khiana, kwani bughudha zimedhihiri katika midomo yao na yaliyofichikana katika nyoyo zao ni makubwa zaidi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema anabainisha ya zake ili tupate kufahamu.
Sisi tunawapenda wao, lakini wao hawatupendi. Kwa hivyo kuna mambo mengi nikizungumza kwa ufupi tu kwamba kwanza historia ya utalii ulipoingia Zanzibar, Sheikh Kurwa Shauri, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, ampe hatima njema na wengineo, ilianza kwa kupitia kusema darajani kumwambia Salmin bin Amr, wakati huo akiwa ni rais wa Zanzibar, ambaye madaraka yalimchukua. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal insana la yatigha an ra'ahu istaghna, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuchupa, anasema mwanadamu ni mwenye kuchupa mipaka, hasa pale anapojiona ana uwezo fulani, ana uwezo fulani, ana mamlaka fulani, ana nguvu fulani. Lakini ila rabbika ruja, hakika atarejea kwa Mola wake. Araita alladhi yanha abadan idha salla, umemwona anayemkataza mja wetu kuswali. Araita in kana ala alhuda, umemwona je yupo ndani ya mwongozo, au amara bitaqwa, au amesimama katika kuimarisha ucha Mungu. Araita in kadhaba watawalla, umemwona aliyekadhibisha kuipa mgongo Qur'ani, kesha ameikadhibisha akaipa mgongo Qur'ani, ila akhiri sura, mpaka mwisho wa sura. Mwisho wa kuambia kala la tutihu wasjudu waqtarib, hapana kumtii, sujudu, mnyenyekee Mungu na ujikaribishe kwake. Hiyo natoa tu kidogo historia tupate kuelewa, kwa sababu Waswahili wanasema usiangalie ulipoangukia, angalia ulipojikwalia. Wapi umejikwaa, kesha utizame kilichokukwaa nini ili ukiondoe. Kwa Sheikh Kurwa Shauri alisimama sana kusema utalii mtalia, na ndio maana kilio tunalia leo, kwa sababu mtu wa dini ana macho mawili, ana jicho la moyo wake, ana jicho la kawaida, ana mtizamo wa mbali. Kwa hivyo anapotizama jambo uliangalia kwa mara mbili zaidi, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambiwa wasiraja munira, ni jua lenye kutoa nuru, mwangaza wenye kutoa nuru. Kwa hivyo alizungumza haya yote kwamba utalii mtalia, utalii si mzuri, Mombasa kumeshaharibiwa kote. Lakini ikawa kila siku anakamatwa anawekwa ndani, na pale akitolewa tu hatari yake alijua, na ndo akitolewa ndani kafika darajani na kibomba chake na vijana wake, anakamatwa tena anatiwa ndani tena, anakamatwa tena anatiwa ndani. Yule ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhakir, kama alivyosema ndugu yangu, kumbusha. Lakini nguvu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba kuna watu ambao wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, kuna watu ambao zitakupendezesha kauli zao katika maisha ya kilimwengu. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, na humshuhudisha Mwenyezi Mungu katika nafsi zao. Wa huwa aladul khisam, lakini maadui wakubwa wa Mwenyezi Mungu. Wa idha tawalla saa fil ardh, wanapopewa madaraka huchukua juhudi katika ardhi, liyufsidu fiha wa yuhlika alharth wan nasla, yani hufanya juhudi. Kwa tafsiri nyingine, wanapokupa mgongo wakaondoka mbele yako, washajizungumza wao ni Islamu wazuri, basi huenda kufanya ufisadi. Liyuhlika alharth wan nasla, kwa kuua nini? Wanaua vizazi, wanaua konde. Wa idha qila lahu ittaqillaha, wanapoambiwa mcheni Mungu, haya si mazuri, msifanye hivi, mnaharibu jamii, mnaharibu mashamba, ardhi mnaziua, mimea mnaikata, watu wataishi vipi? Vyakula watapata wapi? Minazi, miembe. Hawana nidhamu ya ujengaji, hawana nidhamu ya uchungaji. Wanasema kata mti upande mti, lakini leo kata mti panda nyumba. Kwa hivyo dada zetu wanaokota makozi, wanaokota nazi, wanaokota njukuti, wanaokota makuti, wanaosukali, wote wanakosa ile riski, wanaoanika chicha kina bibi na mengine. Kwa hivyo na huku kizazi wanaua, kinaingia katika ubaradhuli, mtu anapelekwa mahakamani, kabaka, anaachiwa, watu wanakula pesa na mengineo, na system inalelewa na viongozi, hakuna asojua. Kwa hivyo baada ya kuambiwa mche Mungu, Bwana Salmini mtasbia aliutia mfukoni bin Amr. Mwenyezi Mungu tunasema sijui amlipi atakavyo au mfanyie tahafifu kabla ya kufa kwake, lakini haya ndo matunda yake, haya ndo matunda yake ambayo aliutia mfukoni mtasbihi na akachukua nguvu zote akawaamrisha watu wamfanyie liwati Shekhe Kurwa, ikiwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakataza hayo masuala.
mpaka akafika pahala akavua nguo ndani ya gari, wakamwambia chizi kachanganyikiwa kwa sababu ya kitendo ambacho wamemfanyia. Anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo sio geni, mashehe juzi tu wametiwa mwamsho, na wengine wamelalamika wamefanywa liwati, wengine wametiwa sijui majiti ya nyuma. Serikali inafanya hivi kwa kuwa inaelekezwa kwamba wamche Mwenyezi Mungu, waogope watakufa na watafufuliwa. Wangapi wamepita? Ulipokuweko leo, kesho upo tena. Kwa hivyo Bwana Salmini mwisho akaona adha ya kumchukua Kurwa, akampiga marufuku masaa 24 apelekwe Tabora kwa babu na babu, hata hawa wazee wake hawapo. Mtu kazaliwa Pemba, Kurwa na doto chake chake, akaambiwa yeye si raia wa hapa, akafukuzwa. Lanukhrijannakum min ardina au lataudunna fi millatina. Makafiri walisema mtarudi katika mila zetu, mtazifata au tutakutoweni katika miji yetu, aliwaambia mitume. Qala alladhina kafaru lirusulihim lanukhrijannakum min ardina au lataudunna fi millatina. Kwa hivyo ni mijumbe wa Mwenyezi Mungu hutolewa, wakapigwa, wakaadhibiwa. Na kaumu Lutu walifika pahala mpaka akamwambia mtume wao kwamba awalam nanhaka anil alamin, Luti hatukukukataza asije mtu yote isipokuwa tutamlawiti. Kwa hivyo Sheikh Kurwa akaondoshwa, akapigwa marufuku asione Zanzibar. Mwenyezi Mungu kwa kuwa si kipofu, kama anavyoeleza kwa kusema wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha alfasad fasabba alaihim rabbuka sawta adhab. Akapiga bakora yake, mjeledi wake wa adhabu, sababu anavyosema kwamba kina Thamud na Adi na Firauna walichupa mipaka, walikataa Qur'ani, walikataa miongozo ya Mungu iliyotoka kwa mitume wao. Kwa hivyo akawatia adabu, akawaangamiza, sema inna rabbaka labil mirsad, Mola wako ni mwenye kuwinda, anawinda. Kwa hivyo alimuondosha Kurwa ili asiione Zanzibar. Mungu akamwambia we utakaa Zanzibar na hutoiona Zanzibar. Akampiga upofu, akamnyonyoa nywele kama kuku kishingo, yuko kwao Kidombo mpaka leo, na bado kamweka mri mrefu. Anaona dhiki, anaomba samahani, sijui hivi hivi. Hili ni tatizo ambalo limeandaliwa. Hili ni tatizo ambalo limo ndani ya mikono ya serikali. Kama ulivyokuwa unga hawishi na ubaradhuli na ubakaji unaendelea hivyo hivyo. Na jengine la kusema kwamba yule kijana alioambiwa umepewa kazi na nani, kwa hivyo ili uendelee na cheo na si na maana tufanye kazi na wewe. Akasema sitaki. Aliposhushwa cheo kaeleza viongozi 60, sinda viongozi 60, viongozi sio watu wa kawaida, wote wamemlawiti. Kaeleza kinaga ubaga, clips mnazo, kwa kuona kwamba hili suala limo ndani ya mfumo wa system ya serikali. Tumeona Mwauzinde hapa, Mahamudu kajitahidi, ndugu yangu Kitwana, Mungu abarik, akubariki hisia zako na udongo wa dunga kweli umetoka kwa watu waungwana, kina Sheikh Mustafa, kina Maalim Manzi na wengineo, sote ndo tumetoka humo Wazanzibari. Imekuchemka, ni damu, ni ukweli usiopingika, lakini utekelezaji wake amejitahidi Mahamudu kakadiri na hakuna aliyokuwa hajaona. Lakini nini kilichotokea aliposema tu kwamba bwana we Mwauzinde amevunja maadili, kachukua hatua za kiserikali kama ni kiongozi, cheo hicho chako ulichokuwa nacho. Nini kilitokea? Mwauzinde alimpa siku tatu, nakupa siku tatu, utaliona jiji, utaliona jiji. Siku tatu kauzuliwa, hata hazikufika. Shamba akamwambia uko shamba utaliona tu jiji, utalisikia tu. Mwauzinde baradhuli. Ndio maana husema serikali ya Kambare kila mmoja ana masharubu, kila mmoja amuogopa mwenziwe, kila mmoja hamujui masharubu makubwa na madogo. Sasa ikiwa baradhuli kamuondoa mkuu wa mkoa, mtendaji wa serikali ambaye anaongozwa na katiba na sheria na maadili, hujui kama baradhuli ndio mwenye nguvu nchi hii? Sasa ikiwa baradhuli ana nguvu nchi hii, atafanywa nini? Nani atamgusa ikiwa bwana wake ni miongoni mwa makambare mwenye masharubu makubwa, ni mke wa watu? Hili litaweza kuondoka? Si hilo tu, mengi. Marufuku imepigwa mihadhara, muamsho, alhamdulillah.
Kila jambo akilifuatilia. Kazi ya muamsho ni kubwa sana. Viongozi kina Diria, kina Shamuhuna, kina Mwakanjuki, kina viongozi wote utakuta wote tuliopita, polisi, makamishna, kina Mahita, nani, kufikisha ujumbe, jamani, maadili, jamani, nchi Zanzibar maka ndogo, hili silo, hili ndilo, hili. Lakini wakaonekana si wanaleta fujo, wachafua nchi, wanaharibu mazingira, wachochezi, pigwa ndani miaka 10. Na mimi mwenyewe nikiwa nimo miaka 10 wanted, miaka 2 niko Zanzibar, 8 niko nje. Natembea nchi nilizokuwa sijatembea, Mungu kaniandikia mpaka South Africa, mwisho wa Afrika yote. Miaka 10 nimetengana na kizazi changu na familia yangu kwa sababu ya huu tu kusema ukweli. Toka miaka 18 nilipoanza harakati, Mungu aliponithibitisha kwa hilo ambalo mpaka nimefika hapa miaka 50. Miaka 10 nimeitumia katika wanted katika nchi. Kwa nini sina kosa? Miaka 10 ametoka na Bwana Sheni alipoambiwa, bwana hawa kwa nini viongozi umeweka ndani, anasema sheria itachukua mkondo wake, sio mimi, leo kamata sheria. Sasa sheria imemalizika, nani hukumu imekwenda wapi? Mpaka Mama Samia, Mungu amuongoze, ndo katoa kwamba ichunguzwe kesi, haina basi watoke. Na mpaka leo serikali inasema muamsho hatuwarenew usajili wala hatuwafuti, mkae hivyo hivyo mufe. Sasa unamzuia Musa, Firauni lazima aje juu. Ni serikali hiyo, ni serikali. Muamsho, mawaidha, imeundwa ofisi ya mufti, imeonekana Sheni katamka wazi wazi wakati yuko waziri wa katiba akasema kwamba imeonekana harakati za Kiislamu zinakuja juu, zitakuleta athari katika utawala. Kwa hivyo imeundwa ofisi ya mufti, tunaipa meno idhibiti harakati za Kiislamu. Ikaundwa ofisi ya mufti, tukapinga. Sawa, idhibiti Uislamu, sio idhibiti mabaa, sio idhibiti madanguro, sio idhibiti unga, sio idhibiti chochote, idhibiti Uislamu, kwa sababu ya kulinda utawala, utawala usio na dini, utawala wa kishetani usio na dini ndio ulindwe, dini ife. Mungu atakuwa pamoja nasi. Inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Ikaregezwa juzi, imepitishwa tena, rais akatia saini msaada upya, ndio maana tukaipeleka mahakamani tukaishtaki. Na sheria inasema wazi kwamba sheria inasema ni uendeshaji wa jumuiya za kidini utakuwa nje ya mamlaka ya nchi. Imekuwaje ofisi ya mufti, kadhi na mambo zitiwe ndani ya nchi? Ikisema hamna dini, sawa, hamna dini, lakini mmechukua vyombo vya dini mna vikontrol mnavyotaka. Hamna dini, elimu ya dini mmeitoa, mnasema haitakiwi katika nini, katika skuli. Hebu niambieni, msikilizeni huyu Mama Zainabu alokuwa ndio mkuu wa mkoa wa nini, clips yake analia. Vipi ameweza kufaulu mpaka hiyo akawa mkuu wa mkoa? Dini ndio inamuongoza, sio mume, sio mama, sio nani. Anamwombea dua mama yake, unamwona analia. Kafaulu katika mtihani wa dunia, katika kulea mtoto. Kulea mimba si kazi, kulea mtoto ndio kazi. Vipi baba alisimamia watoto wake? Kwa hivyo tukumbuke wazee wetu walituambia, mtaka mwingi na saba hupata mwingi msiba. Sheikh Nasoro Bachu marehemu alisema kwamba utalii jamani, Mombasa kushaharibiwa. Ukimuona, ukiambiwa nyoka anakuja, sema kamata kigongo tumuue. Ukiambiwa kwamba mkimuona mwenzio ananyolewa, tia maji. Wataliano si watu, msiwalete Zanzibar. Ndani nje, mara kape usalama hawa, mara usalama kwenye mabaa, watu wanauana, wanadhiniana, wanabarudhiliana. Hamna usalama wa kuwakamata, ukasikia ukikamata kwenye baa sababu ya ubaradhuli, umalaya, mpaka gari zinakaa pale CCM hapa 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 nini makao makuu hapa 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 Amani hapa. Gari no hazinakaa, watu wanalipa 5,000, anafanya zina na ubaradhuli mle ndani ya Noha, kesha huyo analipa anaondoka. Watu wanauliwa ndani momo. Mabaa mwisho matano zaidi ya 500. Mabaa miambiwa yake mita 1000 na nyumba za ibada hata hayafiki 100, hata hayafiki 200 masafa yake. Hizi ni sheria ambazo zimepangwa na serikali. Sasa serikali irudi Zanzibar, katiba ya Zanzibar 80% ni Uislamu kwa sababu ilipangwa na Uislamu. 20% aliyotia Mwingereza. Huo ulevi alipoanza baa hizo tano akaweka sheria ya ulevi, basi mlevi hauziwi ulevi akishalewa, sheria iko hivyo. Na mlevi hawezi kulewa, mtu hawezi kulewa mpaka apimwe na daktari, kichwa chake kinachukua ulevi. Hizo ni sheria za huyo kafiri, huyo mzungu kizunguzungu huyo.
Kazianza hizo akazibirua. Leo watoto wa kike wanapishwa vipensi, wanalazimishwa wacheze riadha, wacheze mipira ya miguu. Tunajenga taifa gani? Maadili yepi tunayalilia? Huu ni mkono wa serikali. Sisi wenyewe si muamsho, si mimi mwenyewe na ndugu yangu nimekuwa nagombana na mwalimu mkuu, analazimisha mwalimu wa michezo.